Na mtazamaji, ni matumaini yangu mzima wa afya njema. Karibu katika habari za usiku huu. Utakuwa nami Filipina Ndwata ambaye nitakuangazia habari za kutwa nzima ya leo, michezo na burudani. Utaungana naye Samtebe na atakufahamisha mengi zaidi. Na mtazamaji, karibu. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka viongozi wa dini, wanasiasa, waandishi wa habari pamoja na wananchi kwa ujumla kukemea kauli zinazoweza kuvuruga amani hususan kuelekea uchaguzi mkuu. Tupate taarifa zaidi.
Akifungua kongamano la Baraza la Maulidi la kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa umma wa Kiislamu ulimwenguni, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kiongozi huyo alipamba na sifa za huruma, upendo, umoja na mshikamano. Amesema kuzingatiwa kwa sifa hizo hakuna kiongozi atakayehubiri mtengamano wa kijamii.
Leo ukisikiliza maneno yanayoanza kusemwa na watu wa viongozi wa siasa unaanza kupata hofu. Ni wajibu wetu kukemea yale ambayo yatatupeleka pabaya. Tusinyamaze katika hili, kwa sababu kama nilivyosema awali, kuvunjika kwa amani hakuanzi na bunduki, kunaanza na maneno, na maneno tumeanza kuyasikia yanayoashiria uvunjifu wa amani. Ni lazima sote kwa umoja wetu, iwe wanasiasa, iwe viongozi wa dini, iwe wanahabari, tupaze sauti katika kukemea matamko yote yanayoashiria uvunjifu wa amani.
Aidha, Rais Mwinyi amesisitiza umuhimu wa waumini kujipamba na tabia njema hasa katika kipindi hichi na kuyaishi mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ukizingatia kuwa tumo katika maadhimisho ya kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu wa mfunguo sita, tuendelee kuonyesha mapenzi yetu kwake kwa kufuata mwenendo wake hasa wa kudumisha amani, jambo ambalo alituhimiza sana sisi wafuasi wake. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe kutekeleza vyema mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kufanikiwa hapa duniani na kesho mbele ya haki.
Mwenyekiti wa Baraza la Maulidi Zanzibar Abubakar Mohamed Musa na katibu mtendaji ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume wamesema sherehe za Maulidi hutoa nafasi kwa waumini kukumbushana sira ya maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tunamuomba Allah Subhana wa Ta'ala amteremshie rehma na amani nyingi kipenzi chetu, bwana wetu na kiongozi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na nasabu yake, masahaba wake na waumini wote kwa ujumla, kwani yeye ni nuru ya ulimwengu huu na mafanikio bora kwa wanadamu wote.
Mtume tumuingize katika maisha yetu ya kila siku. Tunaua watoto kwa kuhofia nini? Kwa kuogopea umasikini, kwamba mimi nikimzaa huyu nitampa nini? Mungu anasema sisi tunawaruzuku wao watoto pamoja na nyinyi.
Mada mbalimbali zimetolewa katika kongamano hilo la tatu la Baraza la Maulidi la Zanzibar. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali amewataka viongozi wa dini pamoja na wazazi na walezi kuungana katika kuwafundisha maadili mema watoto ili kujenga jamii yenye vizazi vyenye tabia njema katika kujiletea maendeleo. Tupate taarifa zaidi.
Tumejaribu hata kuandika kitabu tumekiita Mmomonyoko wa Maadili, Alaumiwe Nani?
Akizungumza wakati wa mkutano uliojumuisha walimu wa madrasa, viongozi wa dini na wananchi mjini Korogwe, Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali akawataka washiriki wote wa mkutano huo kuungana katika kurudisha maadili mema kwa jamii.
Jamii ambayo haina maadili hiyo imefiwa, inatakiwa kuliliwa kama anavyoliliwa mtu aliyekufa. Walimu, mashehe, maustadhi, maimamu katika sehemu zenu mnatakiwa mfundishe mambo haya. Nchi yetu tunataka iwe nchi nzuri yenye baraka na ambayo inaangalia namna gani ya kuwapeleka watu. Hili ndio jambo ambalo tunalitaka katika nchi yetu.
Mgeni rasmi katika mkutano huo ni Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani ambaye anaeleza malengo ya serikali katika kuongoza jamii yenye maadili, huku Mufti Mkuu wa Tanzania akisisitiza wazazi kushirikiana kuwafundisha watoto elimu ya dini.
Serikali ya rais wetu ina imani kwamba bila kuwa na jamii iliyoelimika na iliyo imara Na maadili bora, itakuwa vigumu kutekeleza mikakati ya maendeleo ya serikali. Kadri wananchi wanavyokuwa na maadili mazuri, ndivyo inavyokuwa wepesi kwa serikali kuwaongoza.
Mtume anasema wafundisheni adabu wana wenu, fundisheni maadili watoto wenu, siwaache tu hivyo. Ma nahla walidun au shay'an afdala min adabin hasan. Adabu njema ndio kitu ambacho amekitoa mzazi kumpa mtoto wake.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, Dkt. Samia Suluhu Hassan ameahidi neema kwa wakulima wa zao la parachichi kuwajengea vituo 50 vya kuhifadhi zao hilo vitakavyokuwa na uwezo wa kuhifadhi parachichi kwa miezi 3 ili kusubiri bei nzuri sokoni duniani. Vituo hivyo vimetajwa katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo wilaya ya Rungwe ili kuhakikisha wakulima wa zao la parachichi wananufaika na kuinua zaidi hali zao za kiuchumi.
Mgombea huyo ametoa ahadi hizo katika mwendelezo wa kampeni za kunadi ilani mpya ya chama hicho ya mwaka 2025-2030, huku pia akiahidi kuweka kongani za viwanda kwenye wilaya na kujenga viwanda vidogo vya kuongeza thamani kwenye zao hilo la parachichi.
Vituo ambavyo vitakuwa na baridi ya kuhifadhia parachichi na mazao mengine ya mboga mboga, ili tuvute muda wakati wa mataifa mengine yamezalisha parachichi na zinanunuliwa duniani, za kwetu zivute muda.
Pia Daktari Samia Suluhu Hassan akatoa maelekezo kwa uongozi wa kampuni za Watco pamoja na Mohammed Enterprises kuanza kulipa madeni ya wakulima wa zao la chai na wafanyakazi wa viwanda. Dr. Samia amesema serikali ilitoa mashamba kwa kampuni hizo ili wajenge viwanda na kuongeza thamani ya zao la chai, lakini hatua hiyo imeenda tofauti na matarajio ya serikali.
Tunajua kwamba watu hawa wana madeni kwa wafanyakazi wao wa viwanda, lakini pia kwa wakulima tunajua. Na nataka niwaambie, tumewaelekeza waanze kulipa madeni ya watu.
Katika shule za msingi amejenga shule takriban 4 shule mpya. Shule ya msingi Kipyola ametuletea milioni 255. Shule ya msingi Mapinduzi milioni 347. Anaendelea kujenga shule ya msingi Lusanje.
Mgombea huyo wa urais kwa tiketi ya CCM mara baada ya kukamilisha mikutano yake leo katika wilaya ya Rungwe na Mbarali mkoani Mbeya, alisafiri hadi katika mkoa wa Njombe ambako nako amefanya mkutano katika uwanja wa Sabasaba, na katika kunadi ilani mpya ya CCM alitoa ahadi mbalimbali ikiwemo ukamilishaji wa ujenzi wa miundombinu pamoja na upatikanaji wa nishati ya umeme kwenye vitongoji vyote sambamba na kuinua zao la chai na parachichi mkoani humo.
Tajenga uwanja mpya wa ndege, na katika maeneo hayo ya uwanja wa ndege ndiko tutakakoweka haya maeneo ya hifadhi ya parachichi ili zikiwa tayari zinachukuliwa tu na kuruka.
Tuna uhakika wa maji salama, tuna miradi ambayo imeshaanza kufanya kazi. Mradi wa Ijunilo bilioni 3.9, maji yako ndani ya Njombe mjini.
Mtazamaji, umati mkubwa wa watu uliojitokeza katika mikoa hii miwili kwa maana ya mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Njombe ni ishara tosha kabisa ya kwamba wananchi hawa wako tayari kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan katika safari yake ya kusaka ushindi katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel 10.
Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda pamoja na jeshi la serikali la Kongo na washirika wake wote wametajwa kuhusika katika ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa ripoti ya wachunguzi wa Umoja wa Mataifa, kuna uwezekano kulifanyika uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Tume ya uchaguzi ya Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya mambo katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini Imebaini kuwa pande zote katika mzozo huo zimehusika pakubwa katika ukiukwaji wa haki za binadamu tangu mwishoni mwa mwaka 2024, yakiwemo mauaji ya kiholela, kutoweka kwa raia na ukatili wa kingono. Eneo la mashariki mwa Kongo linalopakana na Rwanda na lenye rasilimali nyingi za asili na utajiri wa madini limekumbwa na machafuko kwa zaidi ya miongo mitatu. Wakazi wa Bukandwe wilayani Mbogwe mkoani Geita wako mbioni kuondokana na changamoto ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya pindi ujenzi wa kituo cha afya Gakala utakapokamilika. Taarifa zaidi na Sadiki kutokea huko mkoani Geita.
Mbio za Mwenge wa Uhuru zikiwa wilayani Mbogwe mkoani Geita zimetembelea na kuweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa kituo hicho ambacho kinajengwa na mkazi wa eneo hilo. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Ismail Al-Usi ameridhishwa na mradi huo, huku akisema dhamira ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuona Watanzania wanachangamkia fursa za uwekezaji hapa nchini.
Watanzania walio wengi tunatambua wana uwezo wa kuwekeza katika mambo mbalimbali, lakini wewe umeenda kuonesha kwa vitendo kupitia Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu 2025 kwamba kweli unamuunga mkono Mheshimiwa Rais moja kwa moja. Na mimi niseme wazi mbele ya wananchi walioko hapa, nitaendelea kuwa balozi namba moja pamoja na wenzangu juu ya hiki ambacho umekifanya.
Awali akitoa taarifa ya mradi huo, mkurugenzi wa kituo cha afya Gakala Bunga Dadu amesema unatekelezwa kwa thamani ya shilingi bilioni 3. Mpaka sasa mradi huo umetumia zaidi ya milioni 530 na kwamba lengo la mradi huo ni kusaidia wananchi kupata huduma bora na za kibingwa.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, faida kuu ya mradi huu ni kutoa huduma bora za afya. Vile vile mradi huu utasaidia kupunguza vifo vya mama na watoto pamoja na kupunguza changamoto kufuatia huduma za kiafya mbalimbali.
Licha ya kwamba serikali tayari tunavyo vituo vya afya 7 na hiki ndio kituo cha 8 kwa maana cha mtu binafsi. Tunamshukuru kwa sababu ameongeza huduma kwa jamii na ameleta vifaa vyote vya huduma. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkurugenzi kwa namna bora ambavyo anaenda kushirikiana na serikali.
Kutoka Mbogwe, mimi ni Mrisho Sadik.
Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz ameonyesha wasiwasi kwa kile alichosema ni hali ya Ulaya kutochukua nafasi inayostahili kwenye jukwaa la dunia kulinda maslahi yake. Merz amesema hayo wakati wa mahojiano na kituo rasmi cha habari cha chama chake CDU TV. Kiongozi huyo wa Ujerumani ametaja vita vya Ukraini kama mfano wa kueleza kwamba Ulaya kwa sasa haina uwezo wa kumwekea shinikizo la kutosha Rais wa Urusi Vladimir Putin kuvimaliza vita hivyo. Merz amesisitiza kuwa bara hilo linapaswa kuwa na msimamo thabiti na wa pamoja katika kulinda maslahi yake ya kiusalama, kiuchumi na kidiplomasia. Kansela huyo ameongeza kwamba Ulaya inaitegemea sana Marekani. Licha ya wasiwasi wake, Merz amekaribisha mwanga mpya wa mshikamano wa Ulaya. Mkoa wa Iringa unatarajia kunufaika na zaidi ya majiko bunifu yanayotumia nishati safi ya kupikia 5,000 kama sehemu ya utekelezaji wa haraka wa kimkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ambao pamoja na mambo mengine umelenga kukabiliana na changamoto ya uharibifu wa mazingira unaosababishwa na matumizi makubwa ya kuni na mkaa hasa katika ngazi ya kaya. Clement Sanga anatufahamisha zaidi.
Mkurugenzi wa kampuni ya Ecomama Tanzania Limited Sabitina Makweta amesema hatua hiyo inalenga kupunguza ukataji miti ovyo, kuimarisha uhifadhi wa mazingira na wakati huo huo kupunguza gharama za nishati kwa wananchi wa kipato cha chini.
Kwa mkoa mzima wa Iringa tutasambaza majiko zaidi ya 5,000, lakini kwa wilaya hii ya Iringa vijijini tutasambaza majiko 1725, na majiko haya yataenda kuuzwa kwa ruzuku ya 80%, ambapo Mtanzania atalipiwa 14,500 na hela iliyobaki italipwa na serikali kupitia taasisi ya wakala wa nishati vijijini, yani REA.
Serikali wilayani Iringa imesema inaendelea na zoezi la utoaji wa elimu kwa jamii juu ya umuhimu wa matumizi sahihi ya nishati safi.
Lakini lazima tuwe na juhudi ili jamii izoee, kwa sababu hili ni jambo Jipya. Wako watu ambao ameshazoea, yani ameshazoea tu kutumia kuni, kufanya hivi, kufanya hivi. Sasa tunajitahidi kidogo, kabla hatujawatoa kwa haraka, tuwalete kwanza huku. Wakishazoea huku sasa, maana huku tunapunguza matumizi. Tukishawatoa huku sasa, ni rahisi kwenda kuwahamishia kwenye nishati ambayo haitatumia kabisa kuni.
Mradi huu unatekelezwa kupitia Wakala wa Nishati Vijijini kwa dhamana ya serikali, ambapo tunatekeleza katika mikoa yote 25. Lakini katika mkoa wa Iringa gharama ya jumla ya mradi ni milioni 370 na 84,000.
Wananchi wao wameupokeaje mradi huo?
Kwa elimu niliyoipata mimi sasa hizi siwezi kutumia tena kuni kama nilivyokuwa natumia nyuma. Haya majiko tumepata, namshukuru kwanza aliyebuni mpaka kuyapata haya majiko, tunamshukuru sana. Ni asilimia kubwa sana amepunguza hali ya mazingira kuto kuisha kabisa.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Wakati reli ya mwendokasi SGR kipande cha 5 Mwanza Isaka mkoani Shinyanga ikiendelea kujengwa kwa kasi, jimbo la Misungwi mkoani Mwanza limejipanga kufungua rasmi fursa za kiuchumi kwa wananchi. Henry Kavirondo anatufahamisha kutokea huko.
Jimbo hilo limejipanga kufungua fursa hizo baada ya daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi pia kuongeza kasi ya ukuaji wa jimbo kutokana na uwekezaji katika sekta ya viwanda na biashara.
Mgombea ni jembe sio jembe. Nitumie nafasi hii kuomba ushirikiano wa wananchi.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2025-2030 ilipokabidhiwa kwenye uzinduzi wa kampeni ya jimbo, mgombea ubunge jimbo la Misungwi Mhandisi Salvatori Luboja anaomba ridhaa ya utekelezaji huo kwa wananchi.
Huduma za msingi tayari zipo kwenye wilaya yetu. Umeme tunao, tunasindika mazao yetu kutoka vijijini, tunachukua mchele tunasafirisha katika masoko mbalimbali yanayounganishwa na miundombinu ya barabara, reli, meli pamoja na uwanja wa ndege.
Dhamana ya kukabidhi ilani imebebwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza Michael Lushinge Masanja Smart.
Ndugu zangu wa wana Misungwi, mtuamini tena, mtuchague ili tushike dola, tuendelee kumalizia yale ambayo tulikuwa tumeanzisha na bado hatujayakamilisha. Wangapi watampigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan? Nyosha mikono juu. Wangapi watampigia kura mgombea wetu wa ubunge ndugu Fred Luboja? Nyosha mikono juu.
Wa viongozi wa jumuiya, nendeni tukaombe kura kwa wananchi tukiwa kifua mbele, kwa sababu rais wetu Samia Suluhu Hassan amefanya makubwa katika nchi yetu ya Tanzania katika masuala ya maendeleo, na hususan mkoa wetu wa Mwanza na hasa wilaya ya Misungwi.
Na safari hii Misungwi itaongoza kwa kura za kumpa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Eneo jingine litakalopewa kipaumbele na mgombea ubunge jimbo la Misungwi Mhandisi Luboja ni kuweka msukumo wa ujenzi wa barabara ya Misasi Shinyanga kwa kiwango cha lami. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Jumla ya wananchi 1155 kutoka maeneo mbalimbali ya halmashauri ya mji wa Njombe mkoani Njombe wamepatiwa huduma za kutatuliwa kero ikiwemo usajili wa vitambulisho vya taifa pamoja na upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa. Taarifa zaidi na Michael Patrick.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza kupata huduma hiyo iliyotolewa chini ya mpango uliopewa jina la Wiki ya Huduma kwa Wateja wameishukuru serikali kupitia halmashauri ya mji Njombe kwa kusogeza huduma karibu na wananchi, ikiwemo pia huduma za upatikanaji wa hati za viwanja.
Halmashauri ya mji na viongozi wote waweze kuwasaidia zaidi hawa wakulima ambao wana makazi yao kule, waweze kusaidiwa huduma hizi. Mwenyewe nakuwa na uhakika na kuwa na ardhi iliyosajiliwa inakuwa tayari Kama serikali naona kama itakuwa imetusaidia zaidi.
Shida yangu kubwa hapa ilikuwa ni shida ya cheti cha kuzaliwa ambacho nimefanya taratibu wote umeisha hapa, na then wiki ijayo kama siku kama hii naenda kupata cheti changu.
Akizungumzia mpango huo, kaimu mkuu wa kitengo cha ardhi halmashauri ya mji Njombe Emmanuel Luhamba amesema wiki ya huduma kwa mteja imelenga kusikiliza na kutatua changamoto zinazowakabili wananchi kwa haraka zaidi.
Tungetamani hapa liendelee, lakini tutajipanga kwa wakati mwingine. Tumeweza kuhudumia jumla ya wananchi 1155 kwa siku hizi nne. Zoezi hili linarahisishia badala ya kusafiri kutoka umbali wa kilomita nyingi kuja katika eneo letu la Lunyanywa ambapo zilipo ofisi za mkurugenzi halmashauri ya mji wa Njombe, huduma inakufuata huko. Kwa hiyo unakuwa umeokoa muda.
Nao wakuu wa idara kutoka vitengo mbalimbali walioshiriki kutoa huduma wamesema kufanyika kwa zoezi la utoaji wa huduma hiyo umeleta uhusiano mzuri kati ya serikali na wananchi.
Na tumeweza kuwahudumia wananchi kama 277 kwa kuwapa maelekezo ya namna ya kujisajili, kupata namba za NIDA, pamoja na kuwapa maelekezo wale ambao wamepoteza vitambulisho.
Dawati kama dawati la malalamiko, kwa malalamiko mbalimbali tumepokea kama malalamiko 22, lakini malalamiko ya mikopo tumepokea 44.
Kutoka mkoani Njombe, Michael Patrick, Channel 10.
Wakulima wa mazao ambayo yapo kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala ikiwemo zao la kakao wameongeza uzalishaji katika wilaya ya Kilombero kutokana na mfumo huo kuwa rafiki katika uwazi wa kuuza mazao yao na kupata kipato kikubwa ukilinganisha na awali walipokuwa wanauza kwa madalali wa mazao.
Akiongea na waandishi wa habari, mkuu wa wilaya ya Kilombero Dastan Kyobya amewashukuru mamlaka ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko COPRA kwa usimamizi wa zao la kakao ambao limeendelea kuleta faida za kiuchumi kwa wakulima wa Kilombero.
Kwa baada ya kufanya mnada, kwanza watu wamepata mwamko mkubwa kwa namna ambavyo wanapata faida kubwa. Kwa uongezeko wa mahitaji ya kuuza kokoa kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala umeongezeka sana na wananchi wengi wamefaidika. Jambo la pili, imepunguza ulanguzi wa kokoa ambayo iko inalanguliwa na watu. Lakini tatu, imepunguza utoroshaji ambao tulikuwa tunatorosha kupeleka masoko ya Mvomero pamoja na Mbeya, kwa sababu hapakuwa na sehemu ya kuuzia kwa sababu mfumo haukuwepo. Kutoka hapa kufika mlima ni kilomita 150. Lakini kwa sasa kuna TAZARA, kuna barabara inarekebishwa. Kwa kufanyisha mifumo hii imesababisha wananchi wameweza kuongeza kasi. Lakini tatu na cha muhimu, tumeanza kuonyesha vitalu katika halmashauri ya mji wa Ifakara na halmashauri ya Mlimba wameanzisha vitalu kwa mazao haya, na elimu inaendelea kutolewa kwenye kila kata, kwa sababu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ameleta maafisa ugani kwenye kila kata.
Kwa upande wake, mkulima wa zao la kakao wilaya ya Kilombero Alimon Mwaiteleke amesema uwepo wa COPRA katika kusaidia usimamizi wa zao la kakao na kuongeza thamani ya mauzo sokoni umewanufaisha wakulima wengi.
Kama COPRA ndio imetusaidia toka mwaka jana mpaka mwaka huu, hata bei hizi ambazo tunaziona ndio iliyosababisha tukafikia hapa, kwa sababu nyuma ya hapo bei zake zilikuwa hazijakaa vizuri. Basi tunaweza tukaishukuru serikali kwamba imetuletea chombo muhimu ambao kupitia chombo hicho COPRA tunaweza tukanufaika sana. Lakini kama serikali ndio imeleta hiki chombo au kwa sekta hii, na hii ndio imesababisha sana sisi wakulima bei ya kokoa ikapanda, basi tukishukuru sana chombo hiki, naamini kabisa kitaendelea kutupambania sana, hata soko likaendelea kuwa juu sana, kwa sababu kipo chombo kinachoweza kufuatilia.
Nikiripoti kutoka katika wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro, ni Jimmy Mengere wa Channel 10.
Chama cha Hisabati Tanzania CHAHITA kinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo sera mpya isiyo rasmi kwa baadhi ya wanafunzi kuzuiwa kusoma hisabati katika shule za sekondari ili wapate ufaulu angalau wa D2 kupitia masomo mengine na hivyo kusababisha ufaulu hafifu katika somo la hesabu. Tupate taarifa zaidi.
Katika risala ya chama hicho iliyosomwa na mwenyekiti Dr. Said Sima kwenye ufunguzi wa mafunzo ya kitaifa ya 60 ya walimu wa hisabati Tanzania yaliyofanyika kwenye shule ya sekondari Mwenge manispaa ya Singida, ikazitaja baadhi ya changamoto zingine.
Kuna mambo mbalimbali yanasababisha ukiwemo upungufu wa walimu, hamasa ndogo kwa walimu, tabia za ukali kwa viboko. Ni vyema pia watu wakumbushana, walimu wa hisabati, tupunguze ukali, tuache na kiboko. Ukimchapa mtoto anakuwa anaogopa.
Ulimwengu wa vitendo, na tunapokuwa na wanafunzi darasani Tuanze kuwaondolea, tuwapandikize kwenye vichwa vyao kwamba kazi za mikono ndio ulimwengu wa sasa, ndio uko kwenye chati sasa.
Akimwakilisha mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Dr. Jabiri Kuwe Bakari kufungua mafunzo hayo ya siku 5, meneja wa TCRA kanda ya Kati Dodoma Mhandisi Asajile John Mwakisisile akawaasa wanachama wa chama hicho kushirikiana na shule pamoja na halmashauri nchini kuanzisha au kuimarisha klabu za hisabati.
Vijana hata walio wadogo tayari wanajua kitu kwenye matumizi, nini kimefanyika, lakini pia kwenye ubunifu wa teknolojia hizo. Tumeendelea kutoa msisitizo kwa wadau wa elimu, lakini na nyinyi pia walimu kwenye shule zenu ikiwepo Mwenge Sekondari, tafadhali tuanzishe vilabu vya kidijiti.
Mafunzo hayo ya siku 5 yamehudhuriwa na jumla ya washiriki 216 na kutangaza pia matokeo ya mitihani ya mashindano ya kitaifa ya hisabati ya MATCHAHITA. Nikiripoti kutoka mkoani Singida, Jumbe Ismail wa Channel 10.
Mkoa wa Lindi umetajwa kuwa na wa mwisho kitaifa kwa wananchi wake kushindwa kutumia fursa za mikopo ya ujasiriamali inayotolewa na serikali licha ya fedha nyingi kupelekwa benki kwa ajili ya hiyo. Mwandishi wetu anatufafanulia zaidi.
Akizungumza katika uzinduzi wa dawati maalum la kuwawezesha wajasiriamali linalosimamiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Lindi, mkurugenzi wa manispaa ya Lindi Juma Mnwelwe amewasihi wajasiriamali kutumia dawati hilo kwa kupata ushauri na elimu ili kufikia vigezo vya kukopesheka na kukuza biashara zao badala ya kuhofia masharti na miongozo ya mikopo hiyo.
Serikali imepeleka fedha nyingi sana kuliko hata za asilimia 10, lakini hamwendi. Na meneja, nikupe takwimu, mkoa wa Lindi ndio mkoa wa mwisho kuchangamkia fursa za fedha ambazo serikali imepeleka NMB kwa ajili ya kupata mikopo. Tutalumbana hapa halmashauri, kuna hela pale zipo. Sasa unaendaje pale? Ukienda lazima uende kidogo na masharti fulani fulani, lakini nataka niwaambie, nendeni kwenye hilo dawati hilo la uwezeshaji, mtapata hiki.
Kaimu meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Lindi Bwana Faraji Mkikima amesema uamuzi wa TRA kuunda dawati hilo maalumu ni kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali kutumia mamlaka hiyo kupewa mwelekeo wa kuendesha biashara, ikiwemo taratibu za kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi TIN number.
Sasa sisi kama mamlaka ya mapato tunaona tunao wajibu ya kuhakikisha kwamba tunawawezesha kwenye yale ambayo tunastahili kuwawezesha kuwa ni wajasiriamali ambao mnatambulika, mnaaminika. Hawezi kaja mtu hapa akasema nimpe mkopo huyu kama hauaminiki, ni lazima uaminike. Kwa hiyo nia ya dawati hili ni kuweza kuwapeleka kwenye hilo eneo.
Baadhi ya wajasiriamali walioshiriki katika uzinduzi huo pamoja na mafunzo ya ujasiriamali katika chuo cha VETA wakaeleza matarajio yao.
Tumetoka darasani, tumesoma vizuri, sasa hivi tunafanya vitu kwa viwango. TBS anatuthibitisha kwenye hilo, mutupokee, isiwe tunakuja ofisini kwako tunaomba kazi, tukuuzie sabuni, tukuuzie hand wash, unakataa, unataka mpaka uende supermarket ukaitoe from Turkey. Sio sawa.
Nimepata mafunzo haya bure kabisa. Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi hatuna cha kukulipa zaidi ya tarehe 29 tukuwekee tiki uendelee kuwa rais wetu.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Lindi.
Na mtazamaji, na kufikia hapo natamatisha habari ambazo tulikuandalia za kutwa nzima ya leo. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea utaungana naye Esther Mtebe katika upande wa habari za michezo pamoja na burudani.